Young Lunya bwana amepewa biti na Wasafi na kuweza kutakiwa kufanya freestyle, lakini baada ya kama dakika moja yeye Young Lunya akawa anajingatangata, anashindwa kufanya freestyle. Sasa hii imeleta picha mbaya sana watu ambao wanaona kwamba Young Lunya hana huo uwezo wa kufanya freestyle na uwezo wake ni mdogo. Imepelekea kutumia video hiyo kama vile njia ya kuweza kuonyesha kwamba unajisifia tu. Sasa hii ikafika hadi kwa Wakazi, na Wakazi akaandika kwenye page yake ya Insta, "Career unshaken but bragging right taken." Hii clip ya Young Lunya akiwa Wasafi imezua mjadala sana, but this is my honest and biased take on it. Kufreestyle ni kipaji cha ziada cha ma MCs. Unaweza kuwa msanii mkali na usiwe nacho na ikawa fresh tu. Kama unamkumbuka Denilson na Robinho wa Brazili, chenga na vitu vya soka, ila winners ni kina Kaka, Ronaldo, Dinho, Cafu. Pia ile beat Not Like Us sio rahisi kuchania, inachanikika ila sio rahisi, hasa ukishtukizwa. Kisingizio cha mistari ya ngoma zingine ni cha kitoto, ila ni moment tu ya kuprove uwezo bila kujali unasema nini. Kumbuka Chidi Benz kila siku akiwekewa biti anachana vesi hiyo hiyo na bado watu wanaruka naye. The biggest downside ni kutotake advantage ya opportunity na kuonyesha ukubwa wake. Kwanza alikuwa na uhuru wa kusema "Give me another beat" na pia kutuma shots to haters through bars. Alipaswa kuwa na mistari, especially kwa wanaomdoubt. Give what has been going through lately, it will be fine, ila to certain degrees amepoteza bragging rights, ila sio credibility as an artist. Career zinajengwa na hit music, great performance and branding. Na msanii unaweza kujibrand kuwa mi sio freestyler, ila mtarejea ile kauli yangu ya ufalme kwa kurithi, kupewa na kujipa. Moment kama zile ndio unaweza kubadilisha nadharia iliyopo juu yako, na kama ulijipa ufalme basi ukawaaminishe raia kwa kujipa, kwa sababu over the years nimeona jinsi dakika 10 za maangamizi za East Africa Radio ziko solidify status za OG artist Msodoki, Jmo, Jinako na pia kuzaa na wengine stars like Hidari Scoba, Mbeya Boy na wengine. Mbuzi kashindwa kutupa 1 minute ya maangamizi ni doa for the future. It's okay beberu. Akamalizia kwa kusema beberu. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba Wakazi anaona kwamba Mbuzi hana uwezo wa kuchana freestyle, na hata kama una uwezo wa kuchana freestyle ni kukubali tu kwamba bana, mimi sio freestyler, ila mimi ni msanii mzuri na naweza nikatunga nyimbo nzuri nikaandika na nika flow tu fresh yani, lakini sio kwa freestyle. Na yeye ameonyesha kabisa kwamba unaweza ukakubali yani, mbona kama Chidi Benz yeye anawekewa beat kibao lakini anachana freestyle hiyo hiyo moja miaka yote yani. Kwa hiyo hiyo ni kutoka kwa Wakazi akionyesha kwamba bado wao ni wazuri kwa freestyle.